Sawa.
So ingekuwa tu ndo tunaamua kesi za kuku ilichinjwa, mtu akaiba bwana mwenyewe huko Ulaya, ungesikia hizi vita zote, ungekuwa uko hapa.
Mm. Yes.
But because kuna money involved, kuna michango, watu wanasaidika, people think they can do that.
Yeah. Yeah.
So now rusha hii ball kwa Gema iende saidia huyo, tutaenda pale sote onakora tukiyo Gikuyu tukabie kuu.
Absolutely. Thank you.
So toka kwa hiyo ngori, toka kwa hiyo ngori, tafuta sasa, tafuta maana si ni kesi, unaelewa?
Absolutely.
Ndio usitumie Wakikuyu vibaya.
Yeah.
I'm a bond guys, usitumie Gema vibaya.
Hey.
Is stand from that one for now. Ungetaka kusaidia, lakini siku tukiitwa mchango pale tutaenda turushie, turushe nini to support Gema isimame na hiyo mchango. Thank you, very important. Kama you gotta take my advice, itakuokoa pahali pakubwa sana.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Then ikakuwa hivyo. Sasa after kitu kama 30 minutes the guy called me akaniambia hawa watu nimewatrack, nimeangalia penye wako Busia.
Mhm. Mhm.
Unaona? Na kwa sababu niko desperate by the way, pesa zangu zilipotea, niko very desperate, nahitaji hizo pesa.
Unaweza fungua TV, unaweza fungua kamera.
Sijui kama naonekana.
Ah, bado fungua, fungua, fungua. Nimekurequest kamera, fungua.
I request tena.
Okay.
Hivyo.
Oh, imekataa bado. Una save, una click alafu una save. Una click save. Ah, ndio hiyo.
Iko sawa hivyo.
Na, endelea.
Okay, sasa leo
Uko wapi? Uko wapi saizi? Uko wapi? Uko wapi?
mimi niko Malava.
Malava.
Ya Malava hapa Kakamega.
Mhm.
So Mr. CEO, after tume have your conversation,
Mhm.
so si mimi nikaingia box nikasema huyu msee kama anaweza nisaidia, wacha nimpe information anisaidie, kwa sababu nimejaribu kutafuta usaidizi sijapata saizi, na hii pesa imekaa nje sasa ni wiki moja.
Mhm. Yeah.
Okay. Kitu yeye alinipigia simu after that akaniambia nimepata hawa watu wako Malaba hiyo ya Busia border, sijui kama unajua huko.
Yes, napajua.
Akaniambia watu wako Malaba, hata jana huyu mtu mmoja kuna hii simu ilitoa pesa jana. So si hivyo mimi nikakuwa tu niko sawa, huyu mtu wa kunisaidia. Akaniambia kufacilitate hawa watu I need like 4000 saa hii watumie au polisi waendee.
Mm. Mm.
So mimi hivyo akaniambia utapata pesa, nikasema ni sawa. Mimi ni pesa niweza pata kwa sababu nahitaji hizi pesa ni mingi, sasa nikutumie hii at least ukipatikana na cover. So mimi nimemtumia 4000 sasa asubuhi. Unaelewa?
Mhm.
Nimemtumia 4000 si asubuhi tu, ya asubuhi 4000. Okay, after kitu kama 1 hour akarudi akanipigia simu akaniambia hao vijana wameshikwa.
Mhm.
Unaona? So vijana ameniambia vijana wameshikwa, mimi okay, nikafikiria ataniambia sasa kitu ufanye, acha ni connect na huyo askari wenye kubusia wenye wameshika vijana, then organize na wewe wenye uko na obi yao wa Malava, then tujue venye wataletwa huko wamalize hii kesi.
Mm. Yeah.
Akaniambia okay, hawa watu kukuja huko wanahitaji pesa, they need like 10,000.
Mhm.
Unaona?
Yeah.
So mimi nataka kusikia story ya 10,000 nikasema ai, hapana. Kwa sababu
Tunataka evidence ya yenye ulituma nayo pesa na evidence ya conversation yenyu.
okay, ni sawa. Na ni simu hii simu ndo bado natumia.
Yeah. Basi ukishamaliza kuongea alafu utupe hiyo evidence.
Sawa, haina shida. Acha nimalize alafu nikuwapatie. So sasa mimi nimengoja huyu Mr.
Yeah.
CEO anisaidie kwa sababu mimi nimekueleza shida zangu. Nimekwambia niliibiwa. Hii pesa ni pesa mingi. Nimengoja unisaidie.
Umesema maneno ya 10,000. Rudi hapo.
Okay. Hapo kwa 10,000 Nimengoja sasa, si after hii conversation na ukaniambia watu wameshikwa, unafaa utume pesa ndo waendewe.
Mhm.
Waletwa sasa huku Malava kwenye mimi niko. Anasema kwa Malaba, but mimi niko na Malava huku Kakamega.
Yes.
Akasema pesa inaweza hitajika maybe watu, huyo askari anasema anataka kitu kama 10,000. So hiyo 10, hiyo pesa
Yeah. Hujaituma.
sijaituma kwa sababu nimejaribu kuulizia watu sema wamejua kwa hii platform hata TikTok, nikasema sitaki kupoteza pesa nyingine.
Network yako mbaya ama ni yangu? Ni yangu ama yangu yake?
Yake Queen.
Yake.
Yake, okay, sawa. What is it? Yeah. Okay, so network yake imeenda, guys. Mr. CEO, can you take the mic? Kwa sababu ni kama you've been busy.
Red J. Red J.
Yeah.
Mimi na yeye nani alinitafuta?
Kuna
Nilitakia mtu akafika mahali akaniambia huwezi tuma polisi bure waje kushika mtu.
Ngoja kidogo, ngoja amerudi, amerudi. Wacha amalize. Wacha amalize, amerudi. Amerudi.
Kuna mtu alikuwa ananipigia.
Haya, Mr. Sweet, ongea. Yeah, ongea Mr. Sweet.
Kuna mtu alikuwa ananipigia. Sasa
Sawa.
venye huyu Mr. CEO amenitia hii 10,000 sikumtumia.
Yeah.
Unaona?
Yeah. Yeah.
Kwa sababu nimekuwa worried, nimepoteza hiyo pesa tena, kwanza kuongeza pesa nyingine and I'm not sure about this, nikasema hapana.
Yeah.
Unaona?
Yeah. Yeah.
Lakini after kusikia, so alikuwa kwa 10,000. Alikuwa anataka 10,000, amekuja akashuka, akaniambia, akaniuliza utapata pesa ngapi? Nikamwambia niko na shilingi 2,000 tu kwenye niko saa hizi. Nimejaribu kuomba watu pesa na hawajanitumia. I only have 2000. Unaona? Akaniambia tuma. Nikakaa kidogo sikutumia hiyo pesa. So unajua amefika pale akakasirika, akaniongelesha vibaya. Ananiambia sasa wewe hii umeniambia unatumia hiyo shilingi 2,000. Nimengoja, umesema uko na pesa unatuma, hujatuma. Haya, hawa watu wenye walikuwa wameshikwa wacha waachiliwe waende. Sasa seriously, hivyo unaweza saidia mtu Queen?
Haya. So ebu shuka ule, anyway, CEO chukua mic, CEO ongea. CEO, unajua hatujai hata kukuona kwa kamera hata yeah.
Red J. Red J. Acha niseme hivi, acha niseme hivi. Jamaa alikuja kwangu akanirequest unaweza nisaidia. Nikaongea na DCIO wa boda. Kuongea na DCIO wa boda akaniambia lazima unifacilitate na mafuta. Ningeingia mfuko yangu kumtolea pesa aende atoke aende ni facilitate mafuta ya polisi.
Lakini nikuulize CEO,
Eh? Ameniuliza nikamloketia namba yenye ilikuwa nataka nimloketie, nikamlocate, nikatuma mapolisi, akaniambia sina shida na pesa, tukasikizana.
Lady J, Lady J,
Akasema hiyo 6000 acha niitafute. Eh?
Lady J.
Sasa hiyo story inatokea na kujaje hapa ndani na kitu aliniuliza kando huko, akani message ameniandikia kwa TikTok yangu account mingi sana.
haya, ngoja amalize alafu tupe mic.
Nimereply nikauliza huyu ni nani ananichunguza na my message asubuhi. Eh? Wacha story zingine watu wanatumwanga hapa kutuharibia majina. Mimi I'm a very senior, I'm 52 years. I don't like jokes in my things. Mimi nimemuon na hakuna kenye mtu anaweza niambia hapa against na hiyo madam Lady J, I respect you so much. Hiyo ni kitu ambayo tulimake agreement mimi na yeye, eh? After hiyo, after amesikia wameshikwa, anaanza kuniambia ati sasa hiyo najua hiyo ni faida yangu, ati nitakuja kuona baadaye. Mimi sijakuja hapa kuongea maneno juu ya hiyo, eh? Kama mlikuwa na maneno angenitafuta, eh?
Na kwa hivyo hao watu walishikwa na polisi leo.
Walishikwa, anasema ati sasa kama wako mikono ya polisi situmi pesa.
Anadanganya.
So mimi hiyo issue, madam Lady J, I respect you so much, niko napenda nakupenda sana.
Sitaongea kitu ya hiyo kesi hapa. Hiyo I promise. Hiyo nakwambia ukweli, hata ikae namna gani. Niko na evidence yenye amenichatisha nazo zote, niko nazo. And given somebody to present is a police ati ni hand over kwake. Badala alipe pesa ya mafuta na gari nimetuma huku. Mimi mwenyewe nimefacilitate kutuma pesa yangu kutoka M-Pesa kupatiana hao kwa sababu mimi ndio niliwatuma. Yeah.
Huyu mzee anadanganya.
No, nothing unaweza niambia boss, you are uko na go ahead ya kwenda mahali unataka. Lakini mimi ulinitafuta wewe mwenyewe. Niko na conversation zote. I have it. Uanze kunidanganya hapa ati unajileta hapa TikTok sasa uanze kujitetea kujisave hapa ati uambie Lady J anicharaze mimi. Hiyo wewe wachana nayo.
Mimi siku hizi sicharazi watu.
Wachana nazo. Mimi napenda Lady J sana na platform yake hata ukikuja namna gani huwezi nitoa. Huwezi nitoa. Na mimi sitafuti pesa TikTok au my own money. Niko kazi kubwa sana. I get my own salary, very big one. I stay in my own home in Nairobi here. So ukiniambia hizo vitu nataka kuniletea bro, mimi I'm a very senior, I'm 52 years. 2 years to retire. So nothing unaweza niambia wewe, hata ukiniita conman hapa chini unijui, you don't know me. Hata hapa hatujuani hapa ndani. If you want to face me, face me physically. Wacha hiyo mambo ya kujidanganya hapa, ujinga. Ati unaanza kupigia redio. Mbona ukinipigia simu wakati tulisikizana kila kitu, unakuja kudanganyana vitu hapa ndani?
Sasa nimedanganya, nimekudanganya.
Ulituma 6K because we agreed 10K. Ulituma hiyo 6K. Tulikuwa tumeagree. Mbona kama uliona mimi ni mbaya, mbona ulituma pesa? Why did you send my M-Pesa?
Ndio nakuuliza,
Mbona ulituma pesa kwa simu yangu?
hujataka kunisaidia.
Wacheni hiyo ujinga yenye mnapenda hapa, mnafuruga maneno huku, mnaenda live za watu, mnatumika kutoka huku, mnakuja kwa live ya watu, mnataka kutufix sasa, muanze kusema ati watu Lady J kuna watu wabaya. Hiyo ni ujinga ambao siwezi tolerate mimi.
Na sasa pesa yangu nimekutumia 4000.
Don't be stupid, my friend. I can assure you. Mimi hiyo yote nimepita, niko na evidences, watu wenye wote wananitafuta kutoka hiyo side. Over 100 people. Niko na evidence ya ushahidi ya WhatsApp yangu iko na ma message hivi. Watu mpaka kuna wenye walikuja juzi wananienjoy, wananiambia, "Hey, kuna pesa tunakutumia hapo sahihi ati utoke hiyo live ya RJ." Eh?
Lady J, Queen, huyu mtu ni
Acheni ujinga wewe bwana.
All right. So, CEO, can you now let him talk, please?
Acheni ujinga. Mi madam niko job.
You let him talk, please. Let him talk.
Mimi nimetoka.
Let him talk.
Niko job, acha nimeende RJ.
Haya, sawa.
CEO, unaongea vibaya, unaongea vibaya na usitoke.
Sitaongea
Ngoja ongee na apeane evidence.
Okay, sababu ni ujinga tu anaeleza hapa vitu ya ujinga. After agreement niko na
Ujinga, pesa yake
Wacha aongee tafadhali, wacha
evidence zote.
alikutumia, pesa yake alikutumia, hakuna ujinga anaongea.
aongee.
Kize
Mimi si mtu ya kuongea sana, lakini ile kitu naweza nikasema kama nitakubaliwa niongee, niseme hivi.
ametoroka.
Yeah, ongea. Malkia, wacha kuongea.
Focus. Mimi si mtu ya kuongea sana, lakini nimeona LJ amekuwa akipingwa left right, okay?
Yes.
And I think the focus right now should be to protect LJ.
Yes. Yeah. Yes.
Okay?
Thank you.
Maoni yangu, okay? Nimeona amekuwa akipingwa na watu ambao
Yeah.
I mean the way mambo inaenda, amekuwa akipingwa vibaya sana. Tafadhali, I think we should be focusing on protecting LJ.
Yes.
Okay?
Thank you. Mm.
Kwa sababu amekuwa akipingwa,
Yeah.
amepingwa, akapingwa. Okay?
Yeah.
Hii TikTok amekuwa hapa amejielezea,
Yes.
na ile kitu ambayo amekuwa akisema ni kitu ambayo ni ukweli, lakini amekuwa akipingwa na watu ambao mimi mwenyewe naheshimu, okay, lakini wamekosea heshima.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mimi niko hapa kama Bazo, okay, kusema ya kwamba hiyo tumekataa.
Yeah.
Tumekataa.
Tumekataa. Kuna watu ambao wanajaribu kupitisha ukabila pale hivi hivi, wanaweka ukabila. Mimi kama Bazo, okay, mimi sio mkabila.
Yes.
Mimi ni mtu ambaye huwa anasema na ukweli,
Yes. Yeah.
na niseme hivi, mimi ni Mkikuyu
Yeah. Yeah.
ambaye huwa anasema na ukweli.
Thank you.
LJ asipingwe.
Thank you, Bazoo.
Na wakikuwa ambao wanakuja hapa kuweka ukabila, tafadhali muache hiyo, muache kabisa, muache kabisa, muache, muache LJ.
Thank you. Thank you.
Hiyo mambo mleta hapa ya ukabila, nimeona hapa mnaweka ile kitu ya nyoka nyoka, mna type type hapo, muache na muache kubeba akili.
Oh, she's going off.
Si kusema LJ ni mtu ambaye ako complete, okay, lakini anaweza akakuwa na yale mapungufu yake, lakini tusikue watu wa kueneza chuki. Ukabila tuweke kando. Roma ndĩ ta Mũgĩkũyũ ndĩmwĩre Gĩkũyũ mũtigetĩkĩre kũhũthĩrwo nĩ andũ gũtambia ũkabira, mũtigetĩkĩre. Ũguo nĩguo ndoiga ndĩ ta Bazo. Kama mwana TikTok, hiyo mambo tafadhali tuache, tutige maũndũ mau. Nĩ mũnjĩre mbaĩ nginya rũciũ mũnoge, no mũtigetĩkĩre, mũtigetĩkĩre. Ũguo nĩ ndoiga ũguo. Gĩkũyũ Karĩng'a, mũtikahũre LJ, mũtikamũhũre ona hanini. Mũrĩa maũndũ mega ekĩte, maũndũ mega ekĩte, na mũtigetĩkĩre ũkabira ũkungio haha, mũtigetĩkĩre tondũ mũndũ atĩ e harĩa atariĩ ahana. No msikubali ukabila ifike kwa hii court, msikubali. LJ fanya kazi mzuri, kazi ya maana.
Thank you. Asante.
Ametete. Thank you, thank you LJ, thank you.
Yeah. Thank you so much, Bazoo. Thank you. Guys, I don't know kama mnanisikia poa, but guys, ukabila is a no, guys. Not on this app, jamani. Ukabila is a no. We are one people, guys. We are one people. Thank you. Yeah, we are one people. Yeah, so thank you, guys. Thank you, thank you, thank you so much, Bazoo, for that. Uh-huh. So guys, maybe you can weigh in on that as well, kidogo, mkitaka, kabla ya nani, Mr.
Can I say something?
Sweet. Yes, say something, Dr. Alia. Let's just weigh in. Let's just talk a bit. Yeah.
Hi, let me say hi first.
Yes. Hi, Dr. Alia.
Yeah, it's been quite some time.
Yes. Yeah.
So from the word go, you can just say that CEO is a con man because number one, ameingia na akaanza kutumia insults like anatusi Mr. Sweet, which is not okay.
Mm-hmm.
Then number two, ameji-explain na akatoroka because alikuwa anajua like afterwards we are going to ask him so many questions. So I'm just requesting if he can come back here Because ukiangalia tu vizuri ametudanganya.
Mm-hmm. Yeah.
Aliambia Mr. Sweet ampe 10K.
Yeah.
Mr. Sweet akamwambia sina.
Mm-hmm.
Akamwambia nimepata 2K.
Mm-hmm.
Akamwambia wewe tuma tu hiyo 2K.
Mm-hmm.
So kutoka je 10K ikakuja mpaka 2K.
Yeah, exactly. If it was for facilitation, why did it go down?
Then number Yeah, then I think anafaa tufungulie kamera tumuone because haizi kuja kutuambia he's a big person in the government, then he can't give us answers, anatoroka.
Mm-hmm.
It's just wise if he comes back here. We need him here, Miss Lady Jacqueline.
Yeah, guys, does anyone know CEO at all? Anyone know CEO? Yote mwenye anamjua tafadhali, kwa sababu amejaribu kunipigia simu lakini anapiga kwa simu yenye niko nayo live, so siwezi shika.
People are asking where is Mr.
And guys, we do not want anyone giving money on the platform to any panelist. Anyone mwenye anapanda platform yetu akikuitisha pesa, tafadhali usimpatie. Yeah, usipeane pesa jamani, please. Anyone akikuitisha pesa usipeane, because it seems as though people are there are some people coming into this platform to try and see how they can use it to get money from people. And that is my biggest worry today. Imeni worry all night because yesterday tena nikaona Truth Watchdog akisema ya kwamba kuna mtu hapa kwa platform yetu aliitisha ati 500 up Norris. Mtu okay, request Norris. Ati mtu aliitisha sijui 500,000. So we have to be very careful, guys. We have to be very careful. Do not be conned on our platform. Please do not be conned by anyone here. There is absolutely no request. Unasema up lakini you are not requesting. Or Mr. Sweet pia ameanguka. Yeah. Okay, let me see. Wacha nitafute huyo Norris first, ndio huyo. Oh, I think I've brought in the wrong person. Ngoja, ngoja. I think I've upped the wrong person. Yeah, Mr. Sweet, ngoja ni up Norris kwanza. Guys, hatuko kotini mpaka usiku. Tuko na kesi usiku. Yeah. Saizi we are not in court. Yeah, but we are here. I just wanted us to have this live because that issue of money is a big problem for me right now. Inanipa shida kidogo. Hi, Mr. Norris. Hello, Mr. Norris.
Hey, good morning.
Good morning.
Hello.
Hello.
Yes, Madam LJ.
Yes.
Can you hear me?
Yes, I can hear you.
At some point, my network is compromised, but I guess you can hear me.
I can hear you. Can you talk?
Yeah, thank you. Madam Prosecutor, let me tell you one thing. I've been following this live ever since, and I go bit by bit with every case. This issue we're talking about, there is no need to have a court, and then somebody can just bump in, usher insults, and go the way he wants without getting even the evidence itself, without even getting the verdict itself, and then we think we are doing the right thing.
Mm-hmm.
What I think should be done, this guy, this CEO guy, is a Kisii.
Mm-hmm. How do you know he's a Kisii?
This guy I've met, listen, hold on, let me speak up. I've met
Okay. Okay.
him online severally, people complaining about this CEO guy.
Mm-hmm.
Actually, I wanted to talk when he's there. This guy, even from the way he's talking, con men are always arrogant.
Yeah. Yeah.
Let's be honest. These are people with a lot of confidence, and he's taking advantage of this young guy, because this young guy seems to be so humble.
Mm-hmm.
Let's not contradict things. There is a difference between the people who are beating Lady J online and these fraud issues.
Yeah.
Let's not put it together ionekane ni kwamba kuna mtu anataka kutumia jina ya Lady J kuumiza mwingine. No, this is a fraud case. And this guy, just like I've said, I've met him not once, not twice. Here online, people complaining. He even changed his name to CEO.
Oh, watu wana complain ya kwamba amewaibia. Watu wana complain amewaibia, amewacon.
So, yes. And you see, it is the same case. Let me ask you, for instance, from Busia to Kakamega, it is, even if you take a matatu, it will never cost you 1,000 shillings.
Yeah. Yeah.
Even if you take a taxi, it will never cost you 5,000 shillings. How can a police officer request 10,000 shillings?
Yeah.
Somebody you arrested you tracked somebody in the morning today, you arrest him this morning, you've been given 4,000 shillings, and then the same morning, you are requesting 10,000, the person has already arrested, you don't have even the OB number with you, you don't have the IO with you, you are requesting 10,000 for the person to be ferried.
Yeah. Oh, wanataka ukuje na TV. They're asking you to open your camera as well. Are you able to do that?
Okay, I'm opening it right away.
Okay, thank you.
Oh.
One of the moderators to drop, we bring up Nani, Mr. Sweet. Yeah, one of the moderators drop. Okay. Oh, Grimex ndiye amedrop. Grimex, we want you here. Grimex, don't drop. We want to chill with you. Yeah. It's okay. It's okay. Yeah. Grimex pia ni moderator, guys. Kama hamjui. All right, so Mr. Sweet is here. CEO America 10. Hey, guys, hey, this thing is sad. Kumbe CEO alikuwa anataka kunikaranga guys, na sikujua. Ha? Hey, ningeoshwa vizuri. Guy. Ningeoshwa proper. So, yes.
Queen, mwana vile ameanza kusema Lady J nakupenda, mi nakwagapa nakupenda, nimejua tu huyu.
Yeah.
Hapana.
Unajua venye wanga tuna up Luoyero. Okay, so I'm gonna Gracious, I'll bring you up later. Let me just bring someone else. Guys, I'm just bringing people who can help us with this issue. Law and society. Up Luo. I'm looking for that name. Hizo majina mnaniambia sizioni kwa guest. Hakuna hiyo jina kwa guest. Up who? Up oh, nyinyi ndio mna Mr. Sweet. Mr. Sweet Simoni. Mr. Sweet, can you request again? Washa request. Kwa nini watu tena bado wanasema up Mr. Sweet? Oh, up Norris. Okay, sawa. Oh, ndio huyu amekuja. Sawa. Aya, sorry guys. Sijui why are you still telling me to up Mr. Sweet? Na already ako juu. Aya, Norris endelea. Kuja na TV. Unaweza kuja na kamera.
Yeah, actually.
Okay, sawa. Sawa sawa. Okay. Tuone if you're also a real person. Yes. Aha. Ongea basi, ongea. Yes.
I think you can hear me. So whatever I was saying, this guy is a fraudster.
Yes.
And I've met him not once, not twice, people complaining about him. Even the way the guy addresses this guy, you will really know that he never gave him even a single minute to argue what he was saying.
Yes.
This is somebody who comes online, ushers, anakusifu sana.
Yeah.
The way he was molding you, anakwambia yani, because you are there on the top seat, you defend him.
Yeah.
Ionekane ni kama watu wanakupiga vita na wamemtumia yeye.
Yeah.
This is a con, Lady J, and this guy should be brought to book.
Yeah.
I don't negotiate with such things.
Sorry, I'm dropping some of our people ili nipandishe watu mni forgive. Malkia na kudrop here. Sorry, mama. Okay. So just I bring people who are involved in this case and who can, okay, there you go. Aya, endelea, endelea, Mr. Norris.
Okay, so this guy to me personally, Madam Prosecutor, this guy is a con and we should not compromise with him.
Oh, Mama Kelu. Yes. Yeah.
He should come up here first thing. If he connected the police in Busia to arrest this guy, we should have contact to the police to be sure that actually it happened.
Yeah. Yeah.
If he did not, he should be able to reimburse the money that he was given, the 4,000 shillings.
Yeah.
If police ask you for 10,000 shillings, you cannot negotiate from 10,000 to 2,000.
Yeah, inafaa arudishe hiyo pesa. Yeah.
It has never happened.
Yeah. Yeah. Aya, thank you so much, Mr.
And coming here and telling us,
Norris. Yeah.
yeah, and coming here and telling us that police requested money, okay, it's a fraud already by its own.
Yeah.
Because I know there are Land Cruisers in the police stations, there are Grand Tigers, have all sorts of vehicles. These vehicles are supposed to ferry people once they feel there is a criminal somewhere and is needed somewhere, and there is an OB that has been registered on him, he should be ferried free to face charges in the respective police stations and courts.
Yes. Yeah. Yeah. Yes. Yes.
Not that they have to request for money to bring that person to book. So there are two people here. I feel they're not being honest. Number one, CEO, if he's saying the truth, then that police officer should be brought to account. He has done wrong. He's not supposed to request money when he has seen the OB number of the criminal that is being looked for nationwide. If not, this CEO person has conned Mr. Sweet, and Mr. Sweet was so lured into these lies. Why? Because he feels desperate because of the 160,000 shillings. He feels desperate with the situation right now in the country.
Yeah, he acted from desperation. Yes. Yes. Yeah.
Yeah, he saw like, let me give the 4,000, it will bring back this money.
Anyone who can help him at a yeah. Yeah. Yeah, true.
Yeah, and this issue of people using this platform to shower praises on Mr. On sorry on Lady Jacqueline.
Mike. Ah, yeah. So now we have, I don't know if whether you can hear us.
I get you.
Yeah, can you hear us? Hello?
I get you.
Oh, someone calling me. Yeah. My network is shaky because people keep calling me. Yeah. Okay. Endelea basi.
Yeah, so this issue
Endelea. Oh, yeah.
of people coming here to shower praises on Lady Jacqueline just because they want to gain some favors or they'll gain some umaarufu ndio waingie kwa inbox watu waanze kukon watu.
Yeah.
This thing should stop. Let people not use this platform in a wrong way, kindly.
Okay, mamake.
Kindly. So, Madam Prosecutor, I really beg this guy should come back here, explain to the people what happened, the police station he went to.
Yeah, thank you so much. Thank you. Thank you.
We have contacts. We will even call the police station while on this live, and we will know exactly what happened.
Yeah, we need to know which police station. Yeah, which police station was it? Yeah.
Yeah, because you cannot just be calling people, come here, usher abuses and go.
Yeah. Lakini ni kama ashaenda.
Thank you.
Ni kama ashaenda lakini. Okay, sawa. Haya, Mr. Sweet, mic kwako. Mr. Sweet, mic kwako. Mr. Sweet, mic kwako.
Hello.
Let me unmute him. Haya, hello. Haya, endelea.
Yes. Okay, nilikuwa nimefika wapi? Hata nimesahau. Okay, this guy,
Yeah, so ulikuwa unasema anadanganya.
hello.
Alikuwa anadanganya na nini?
Alikuwa anadanganya kwa sababu venye tulianza conversation the guy was acting, alikuwa na act kama mtu mwenye ako real, unaona?
Yeah.
But kufika kwenye amefika mpaka sasa after nimeshatuma hizo 4000, sasa unajua alikuwa anishike akili aniambie like nitumie hizo 4000, then ikuwe wameshikwa, then niongeze the other amount na tukosane, unaona?
Yeah. Yeah.
Yeah.
Kwa sababu hata tukimaliza conversation aliniambia hizo history ya I'm 52 years alikuwa anaongelea akiniambia mimi ni mtu mkubwa, I'm 52 years na sipendi kuchezewa akili.
Yeah.
Sasa nikamuuliza, okay, wewe unataka kunisaidia na mimi niko desperate, nimepoteza pesa zangu. Bora tu usinisaidia watoto akikuja huku, kama ni pesa unataka nikulipe, wakishafika huku then I'll send you the amount.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
So pale tumekosania ni venye nime delay kutuma hizo pesa za tu hiyo pesa nilisema niko nayo, then akanikasirikia na akaniongelesha vibaya.
Yeah. Yeah. Yeah.
Alafu kitu unafaa kujua, huyu msee ni Mkisii ndio, but ako na line mbili. Line ya Safi iko off, then ako na Airtel yenye inatumika WhatsApp.
Okay. Yeah.
Unaona?
Sorry guys. Network yangu iko mbaya, kwa hivyo na add watu wengine wana drop. So nikiku add ume drop, please request again. Pole sana guys. Yeah. Aya, sasa watu wanauliza ulikuwa sorry, ulikuwa unasema anadanganya. Watu wanauliza evidence,
Na kutumia screenshot.
na uko na nini? Uko na echo pia. Yeah, nitumie screenshot.
So nafaa kushuka kwanza.
Yeah, aya, shuka unitumie screenshot basi. Yeah. Oh, Jill ndio ako na hiyo echo. Okay. Okay. Sasa Mr. Sweet, shuka alafu niletee hiyo screenshot. Okay, ameshuka. Okay, aya. So guys, we are just making sure that nobody is being kind of approached to being asked for money on our platform at all. We don't want anyone being asked for money for anything on our platform. Nimefungua tu hii live kidogo ili ni warn watu wetu ya kwamba there should be nobody asking you for money for anything. Yeah. Sawa. Unless tunafanya michango hapo ndio unaweza tuma pesa yako kama tunachangia mtu, lakini please do not be a victim of any form of conning. CEOs hatutampandisha kwa guest yetu tena because clearly he's using our guest to fish for people to con. Hatutampandisha kwa guest yetu tena. Okay, CEO, we will not bring you up on the guest again kwa sababu we have to protect Kenyans. We have to protect Kenyans. Aya, Becky, chukua mic. Becky.
Hi Lady Jacqueline.
Hi.
Nilikuwa nasema ni vizuri atuambie kwenye walituana na huyo msee na huyo CEO ndio tusianguke kwa mess kama hiyo pia sisi.
Yeah. Okay, so atatuambia. Nafikiri Kenya alisema ni ya kwamba alimuinbox CEO, lakini amesema ananitumia evidence pia.
Okay.
Yeah, ananitumia evidence. Na wapi nani alikuwa hapa kuongea?
I think Madam Prosecutor,
Yes.
the guy said he was in your live yesterday na akaona ndapo ndo walikutana na CEO, so akaona ni kama is so contributive, akaamua kwenda kwa inbox yake because he needed help, aenda amuulize kama anaweza pata usaidizi.
Yeah. Yeah, cause most of them wanaona ni kama hawawezi nifikia. So that's the thing.
Yeah, exactly.
They feel like hawawezi nifikia. So they try reaching the people on our platform ili wapate usaidizi. Yeah. Okay. Sawa. Sasa aha. So next one to talk is Queen. Queen, ongea. Hello Queen.
Good morning, Madam Prosecutor and everyone.
Yeah.
Also DCIO. My name is Queen MJ. Mi ndio niko na hii kesi ambayo inafuatiliwa na DCIO ya shamba ya Gilgil. So allow me to explain this way. This started last week whereby I inboxed DCIO privately requesting for help because I've been doing the great job you've been doing here. I tried and I told her that I had a case. I live in Switzerland and so the other day, that was 2 days ago, nikamwona ako live, so I went and Requested to be up juu. So kupanda pale ndio nikaieleza even openly, and then DCIO decided that she would really love to listen to the case because hii ni kesi very sensitive whereby nimenyanyaswa my title deeds of 2 acres of land in Gilgil, whereby I bought the land back in 2013 on 20th July. So nimekuwa nikifollow up na huyo jamaa, even my family members have been trying to reach out, but the guy hakuwa ana respond, saying that the title, the shamba had cases and blah blah blah, a lot of problems that caused me even to have ulcers and stress because my visions were to construct cottages there. So you can imagine. So DCIO nikamwambia I would like please kindly kama naweza kuwekea gari mafuta uende tu Gilgil, because that person whereby nikienda hata Kenya, sometimes he's in the office, sometimes hayuko pale kwenye ile ofisi, pia ni mkora mkora, ako na ukara mingi. So nikamwambia nikuwekee gari please mafuta uende pale umpate. Pia usikize the other side of the story because I love honesty is my second name. Uende usikize pia the part of the story, na juu huyu mtu hajakataa kwamba ako na shamba yangu, hajawahi kataa. Hata wakati nikiongea naye huwa hajawahi kataa, huwa anasema kwamba hiyo shamba alikuwa amenunua ikiwa a lot of piece of nini, I think 100 acres, and then ilikuwa na kesi na mwenye alikuwa amemuuzia. So it was not only my land that had this problem with the titles. So ndio nikaambia Jackie, kindly please uende because naweza taka hii nini iende kwa High Court, but first before iende kwa High Court we would like to listen na tuone kama tutapata huyo mtu ama bado kama alihama ofisi pale ama yuko pale. That's how it started, na ndio GCIO nani, Jackie went to Gilgil yesterday. So that's why hata kwenda pale sasa wakaongea, I was on the phone call with them, mimi nilikuwa nafuatilia kwa phone call, na of course the guy admitted that ako na shamba yangu ni kweli, and whereby he said that hii shamba iko bado na kesi, but kukuja ku realize afterwards on the nini jioni tukienda live tena, kuna jamaa alijitolea kutafuta hiyo search because huyu jamaa alitupatia namba fulani ya hiyo case, ikapatikana kwamba hata hiyo case number hayuko kabisa, kwa hivyo bado anaendelea na ukora. So I think Jacqueline did what she did. Hata wakati alikuwa nini mnamwongelesha live akasema ako police station. I was really feeling for her, pole kusema, because I knew it was true na alikuwa ameenda pale aweze kunisaidia na kunisimamia. So then we realized that the guy have not only my case, he has 157 titles that is supposed to nini to produce. So even when wakati alipelekwa polisi, we were on live, we were following everything on live ya the DCIO. So ndio hata polisi wakati alifika kwa police station, because me I had nini requested waende kwa shamba, waende kwanza nione kama ni ukweli hiyo shamba yangu bado iko pahali alikuwa ameniuzia. So the guy was like, because DCIO alikuwa na her people, so akasema hata huyu jamaa akasema mwenyewe waende police station, aende hata abebene na ofisa mmoja waende kwa land kwenda kuona land, because first of all ilikuwa ni usiku na alikuwa kwanza amekataa kwenda akisema masaa yake ya kuonyeshana land ni asubuhi saa 4 sijui up to 4. So sasa wakati walifika kwa police station, the thing got my attention because one police alimuuliza, "Ni wewe tena Kamau?" He's called Anthony Kamau. Kama ni wewe tena Kamau, umekuja kufanya nini hapa? Sijui sasa that's how it started. Hata karibu ashikwe awekwe ndani, I think hata aliingia cell kidogo. And ndio nikaambia Jackie, hata tuliongea nikamwambia hii story mimi naweza penda sana LJ, tafadhali kwa High Court, Madam Prosecutor, nini hii kesi ipandishwe juu kwa sababu ni kesi ambayo imeaffect not only me. So I would be very selfish if I want to be helped alone, because kama tumejua kesi iko na 157 victims plus me 158, so meaning that this is a very big criminal. Na unasikia hata the land search na, ya nini the hiyo search ya kesi yenye alinitumia jana jana wakiwa kwa ofisi, kukuja kuangaliliwa ikapatikana hakuna kitu kama hiyo kabisa. So he's a very big criminal, na ninaomba tafadhali koti munisaidie kabisa na mshikilie Lady Jack, na kama alikosea juu ya kunisaidia naomba msamaha on her behalf. No, ni mimi ndio nilimwambia tu tafadhali aende akanisaidia juu niliona what you guys have been doing the High Court and I really appreciate. Naomba tu Lady Jacqueline munisaidie kufuatilia hii kesi. Imagine kunyanyaswa 2 acres of land. And then I had bought 3 acres. So the 1 acre akanipatia title, but the title he gave me alirub akatoa 3 plots. So mimi hata nilijua when I was going to fence my land in Gilgil bado, but they were in a different nini, 2 acres iko kando, 1 acre iko kando. So mimi nilijua about 1 acre haijafika wakati nilikuwa na fence. Wakati masurveyors before wakuja wakaniambia hii land yako hata haijafika 1 acre, iko imepungua almost 3 plots.
Sasa pale ndio nikaambiaga huyo jamaa like 3 years ago, na hata si 3 years, 3 years ago nilikuwa nimetuma my nephew huko aende afuatilie ajue what going on because I wanted really to construct. Yeye akasema, akapeana mpaka barua, we have all the evidences. Akaandika barua akasema, mimi niko na shamba ya blah blah blah, my names na kila kitu, na ninampatia nini, go ahead aende a construct, do her own nini project there bila shida. We have everything, hata DCIO Jacqueline ako na all the evidences, so ni kitu tuko na.
Okay, unaweza nini? Unaweza pause kidogo kwa sababu watu wamepotea.
Yeah.
Yeah, watu wamepotea. Yeah.
Okay.
Hata mimi kuna place sasa nilipotea, nilikuwa nangoja tu umalize, lakini kama humalizi, unaona sasa I was just waiting aki atamaliza saa ngapi, lakini ni kama humalizi, sasa nikaamua acha nikustop.
Okay, no problem. No problem.
So issue yenye tuko nayo mimi kama Lady J ni ya kwamba watu wako hapa kwa guest yangu, mnawa approach, mnawapatia pesa wafanyie kazi.
Yeah. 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 Yeah.
That is putting our court at risk. I don't know what you guys think in the jury down there.
Yeah. Yeah.
Hiyo inaweka court yetu at risk.
Okay.
Yeah, you should not be approaching members of our judiciary. In fact, the DCIO is not even a member of our judiciary.
Mm-hmm.
Yeye tu ni DCIO wa koti.
Mm-hmm.
Yeah. Now, when she's helping us, we normally just facilitate what she's doing. That is all. You know?
Mm-hmm.
Hasa ukiwa unamapproach akufanyie kazi, una exchange pesa bila sisi kujua, and then kwenye saa zile kitakuramba ndio utarudi kwetu na kwamba tukusaidie.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Hizo story ndio hatutaki hapa kwa platform yetu.
Madam Prosecutor hakuniitisha pesa kweli, hakujaniitisha mahali ameniambia nitoe pesa.
Yeah, hizo ndio story hatutaki.
Alisema atajitolea kunisaidia, maana alisikia kilio changu kwamba nikimwambia huyo mtu vile ameninyanyasa. Kaniambia this story about land is very sensitive na we are talking about 12 years not 2 years. Ndio akajitolea kwamba akasema ataenda kumwangalia ndio afuatilie hiyo kesi aone vile anaweza nisaidia. Hiyo naweza simama na yeye because
Mr. Norris, I'll drop you so that I get someone up. Thank you so much. Okay.
yes. So
Mbona anajiita hybrid anataka kupanda. Okay.
yeah.
Aha. So I don't know what you guys think. Personally, I feel like it is very, very risky what we are doing. Because sisi kama jury, we never ask for money to do anything.
Yeah.
Yani tukileta kesi kotini, hiyo kesi hakuna mtu wanga tunamuomba pesa. Hatuwezi omba mtu pesa. That's not how we work here.
Mm-hmm.
Yeah. This is not a place where you will bring a case and then wewe tena tunakuomba do, ati to facilitate sijui tulipie utuwekee fuel, vitu kama hizo we don't do them here. So DCIO unaweza chukua mic kwa sababu hata mimi hapo sielewi.
Okay.
Yeah. Yeah, au hakupewa pesa, alifacilitatiwa for transport, ndio nani anasema.
Yeah. I can confirm that. Yeah.
Ulimpatia pesa ngapi?
I gave her 7,000.
Oh, and no, So hiyo 7,000 ilikuwa ya?
Yeah. Ya kwenda na kurudi ya mafuta.
Okay.
Yeah.
All right. All right. So guys, I don't know whether that is okay. I don't know whether you guys think that is okay. That is, personally, I have no problem with that, but it's just the risk that involved with it on our platform. Ya kwamba watu wanafanya transactions huko nyuma ya tent mpaka wana exchange pesa na sisi tuko hapa hatujui. You know, that is so, so risky. Mimi, by the time she was telling me, already alikuwa njiani barabarani anaenda Gilgil.
Yeah.
Hakuniambia anything. Ameniambia tu already akiwa barabarani kwa sababu alijua ya kwamba atakuwa live na atakuwa anaonyesha hizo vitu.
Okay. Mm-hmm.
So guys, that is what I'm worried about. DCIO, chukua mic. Now, by the way, mimi sijaleta hii kesi hapa, mmeileta nyinyi wenyewe.
Yes.
I was not going to mention it. Ni nyinyi mmeileta. Kwa sababu kwa hivyo mtu asini blame please. Ni nyinyi mmeileta. Yeah. DCIO, chukua mic.
Okay, thank you so much, Queen. You know mimi, I'm an honest person and nimefanya kazi na wewe hiyo time kidogo and I just felt like it was good for me to update you and I told you nimetumiwa 7,000 and kuna mtu ameni approach ameniambia ako na shida hivi na hivi na amenitumia 7,000, so naelekea Nakuru niende niangalie kufuatilia hiyo maneno because hakutaka ikuje kwa TikTok High Court. Alinipata kwa live yangu akaniambia nataka ikuwe private. So wakati aliniambia anataka ikuwe private, mi nikamwambia it's okay. Nilimuuliza mara kama tatu, umekuja hii kesi iende TikTok High Court ama aje? Akasema hapana, this guy akatai ako na pesa zangu, so sitaki iende kwa TikTok High Court kumwanika for now, lakini unaweza enda kwa ground uone venye kuko juu.
Yeah.
Nilimwambia our queen ama our court inataka kesi zenye ziko nini, ziko yani, unajua ni TikTok ni case ni high court kubwa sana, so haitaki kesi ndogo ndogo hivi zenye maybe haina watu wengi hivi. Aya, nikamwambia okay, nikifika huko nipate kesi iko na watu wengi itabidi tuweke kwa TikTok High Court. Akasema hiyo ni sawa. So mi nikaenda kwa ground na nika find out kuwa kesi iko na watu wengi. Huyu jamaa anaitishwa, anadaiwa 158 titles. So nikarudi live, nilikuwa live hizo vitu zote zikifanyika, nikiambia watu this is personal, hii haihusu TikTok High Court. Lakini kama kuna need, nikiona kama nitashindwa ama kama kutakuwa na need ya kwenda kwa TikTok High Court as venye complainant amesema, nitaileta kwa TikTok High Court. So baadaye after tumejua this man is a criminal, amenyanyaza watu hapa Gilgil, nikarudi tena live nikawaambia guys, hii kesi naona kama itaenda kwa TikTok High Court because the victims wako wengi sana na anadaiwa 158 titles, nilisema kwa live yangu. So nikasema ndaenda kuongelesha Queen, if atakuwa sawa nitaleta hiyo kesi kwa TikTok High Court. So leo tumediscuss na yeye asubuhi, nikamwambia venye anaona, akasema mimi siwezi taka kusaidika peke yangu, naweza taka iende TikTok High Court, huyu jamaa nini aanikwe, na pia wale watu amewadhulumu waweze kupata justice, sio mimi peke yangu. Na even the police walimwambia hii kitu ukienda TikTok hiyo kazi yako utafungiwa na hata hiyo ofisi yako itachomwa. Polisi walimwambia juu walinijua. So that is how it went, your honor. Mimi siwezi taka kufanya anything behind TikTok High Court. I respect you so much and I respect you so much. That's why mimi nakuanga honest na kila kitu nafanya, na ukaniambia that was my personal business. As long as I use koti, I can go ahead. That's what you told me yesterday, na mimi nika proceed. So mimi siwezi taka kufanya.
Yeah, unajua mimi nyinyi ndio mmeileta hapa. Unajua mimi sikuambia mkuje mjilete hapa.
Yeah.
Queen amekuja, wewe pia ukakuja, you know?
Yes.
So I personally did not think it needed to be brought here.
Sasa ningeomba pia.
Queen, kwa nini umeleta hiyo story?
Nimeileta kwa sababu nimeona kwamba huyo mtu huyo Kamau kwamba haja like hii kesi si yangu peke yangu. Unajua, I thought maybe ilikuwa ni personal case ya one person, of which mi naonanga kwamba hapa kwa hii high court huwa mnaleta kesi ambayo iko na watu wengi sana involved to start with. So mi wakati nilienda na nikasikia hiyo mambo kwa police station na tukasikia ni 157 titles, niliamua tu tafadhali iletwe hapa kwa sababu ni watu ambao kama mimi ambao wamedhulumiwa, yani wamelagaiwa, wako na shida like me. So nikaona it should be better akiletwa hapa so that the other victims like me 157 wanaweza pia pata usaidizi just like me, because I don't want to be selfish ati mimi nisaidike huko chini ya maji peke yangu na kuna watu wanaumia. So because this person anafaa kamatwe na wale wengine pia wenzangu pia wao wakipata nini wakisaidika pia mimi nitashukuru sana. That is why niliamua na nimekuwa nikiwafuatilia sana hapa, naona vile mnafanya. So the only person I was able to contact was DCIO, na kwa bahati nikam nini akanijibu kwa privately, na wakati alienda live akani up. Nimekuwa nikijaribu kukutafuta but not with this case, nikikwambia even hi Lady Jacqueline, you can even check on your inbox. But I know you have a lot of people also contacting you, so I think that's why.
Yeah, I get contacted by so many people.
Yeah, that's why. But I tried my best to contact you.
Yes, yeah.
Yeah. I really can check your inbox, yeah.
Okay, no worries. So what do we think of? I personally, I was not going to discuss that thing here. Because now watu wengine comment section wana feel ni kama, oh, let DCIO do her hustle. Like as if I even commented on that. Yeah.
Mi naomba unisaidie.
I did not even comment on that. So
Yeah, naomba tu Jackie, I'm on my knees.
So I don't know what wengine ati wachana na DCI.
LJ.
Sawa, nimeachana naye DCIO.
Yes.
I think you can I don't know, because I don't want issues with TikTokers at some point. Yeah, I don't want issues with TikTokers at some point. So I don't know how to go about it.
Please LJ, help me please.
Yeah.
Wacha ikuletwe tu hapa, naomba tu. Hata nilikuwa nimemwambia DCIO Jackie akienda apate.
Ona, hao wanasema Lady J, you are becoming personal. I mean, how? Yeah? How?
People will always say
How am I becoming personal?
Human beings for you, you know, people are like that, LJ, and me, I would really, really appreciate, like, na kama kuna any makosa ilifanyika kwamba kuanzia na DCIO, I'm very sorry about that and apologies, but I would really love, kindly, humbly requesting you just help me on this matter.
Yeah, pia mimi Your Honor, ningependa hii kesi ifuatiliwe hapa pia, ndio maana nilikuwa na gather all the evidence, I have them, so naomba koti niruhusu ni present hii kesi through this court.
Yeah.
Thank you.
Yeah. So, okay. So anyway, it's just an additional. Oh, watu wananipigia kitu.
Yes.
Uko na dakika hata 5 hivi kuja live yetu kidogo tu. Tuko na shida kidogo.
Sasa na phone yangu iko 19%, hatuna stima ndio maana sijakuwa online.
Oh, I see. Pole sana.
Sawa, wacha niende huko juu kidogo nakuja.
Ah, yes.
In kama 10 minutes.
10 minutes. Sawa, sawa, sawa.
Okay.
Aya. Of the team. Ni kama wanatumia platform yetu ku fish for watu. Okay, so that's Mr. Sweet hata simuoni. Sinamtafuta simuoni, imagine guys, hayuko kwa guest. Hayuko guest. Wacha nimpigie simu. Yeah. Oh, the phone is going off. The internet is going off. Thank you. Sorry guys, I use a phone as my modem, as my internet thingy. So, okay. Aya, wacha nimpigie simu huyu nani akuje. Paul ya nini guys? Paul ya nini? Mimi napigia Mr. Sweet akuje. Okay, let me top up. Yeah. Guys, I'm getting Mr. Sweet. Hiyo ndio sababu tumefungua live. Alafu na one more issue is Truth Watchdog apparently mtu alimwambia ya kwamba mtu kwa platform yetu aliitisha 500,000, aliitisha Comfort Homes 500,000. Someone else from our platform. Sasa sijui hiyo ni nani. Yeah, so we need to know what is going on. Anyone who is using the platform wrong, we need to know that. Okay, let me call him now. I've topped up.
Safaricom is for you.
Yeah, ako busy. Okay. So that is nani, yeah, Truth Watchdog is coming. Jai nishinda kwa yati by kutu, matusi.
Hapo. But anyway, never mind. I know you see it as you see it, I see it as I see it. Because maybe you unaona ni kama Githaiga amewin, mi namuona ni kama he's made a fool of himself. Pretty much. He's made a fool of himself because he has admitted hapa tu kwa live yetu ya kwamba whatever, he is not whatever, he is only whatever going to condone Gema people, hata condone any other tribes. Ameongea maneno mengi that was so so toxic. So I don't know what I can say on that, but yeah, that is it. That is it. Yeah.
Yenu kila mtu.
Yeah. Yeah. Hi, Mish Brown.
How are you, Queen? You're good?
I'm good. I'm personally, I'm really good.
Nitaongea maneno machache kidogo. Yeah. Lady Jacqueline, you need to be strong. And something people should know that hapa TikTok ukikaa ni kama unainuka, ukikaa ni kama umeanza kukua famous, ukikaa ni kama FYP imeanza kujaa video zako, ikikaa ni kama umeanza kujulikana na watu wameanza kuja kwa platform yako, people lazima wakufight, lazima waanze kukupiga whether you like it or not, because now wanaona umeanza kuinuka, kila mtu anataka akue hiyo place yenye uko, kila mtu anataka na kila mtu akomboka na kila mtu hapa anataka pesa. Hakuna mtu hataki pesa, hakuna mtu hataki fame. Hivyo sasa watu wako hapa kwako, kila mtu anataka kwake wakue hivyo. So wakikupiga mama, usijali, you just fanya ile kitu unafanya mzuri. Vitu zingine ukifanya, make sure unafanya background check, unaangalia kitu kama ni mchango, tunaangalia ile kitu tunafanya, we know what we are doing. Hatuwezi kuja kusaidia hapa watu tukiwa wajinga, lakini pia tukuwa tunachunguza vitu venye ziko. Tusikuje tukaanza kufanya kitu then tunaanza kuregret baadaye, tunasema hey, kumbe ilikuwa hivi. Okay guys, Lady Jacqueline, I think you'll give me like 10 minutes. I address something here happened yesterday. Na nikasema takuja nikwambie because we discussed that something here. Ya ule msichana akona ule mtoto mwenye alipigwa risasi, ule mwenye tulikuja tukasema tutachukua kesi yake na tutamsaidia na mtoto aende afanye nini, mtoto aende atibiwe. So something happened yesterday na nikasema lazima nikuje niseme hapa kwa platform tujue venye tutafanya. Jana huyu msichana alienda akapanda kwa live ya mtu na akaanza kuulizwa maswali na akaleta mama ya mtoto na wakaanza kuongea. So watu wakasema msichana ashatoa post yenye inatakikana 3 million ya matibabu ya ule mtoto. Lakini pale kwa ile app kuna mtu alikuwa amesema kuna huu mtoto, kuna mtu anataka kujitolea apelekwe kwa hospitali fulani afanyiwe hizo operation free, they don't want. Then huyu msichana akaambiwa tuma documents zile zinaonesha mtoto anafaa kutibiwa in 2 weeks. Alituma ile discharge ya kitambo ya last year na hata nyota ilikataa kwa mkundu wako wewe takataka hii. Nani amekwambia sina nyota? Usiletee ujinga kidogo sasa nichape huyu. Hata huna adabu. Hao watu ndio wakamba msiokaa kuja kuniambia nyota ilikataa, nyota ya mkundu ama? Nani alikwambia sina nyota wewe takataka hii? Hebu muangalie vitu mnaongea, nyota ya nini? Mimi niko na followers, niko views, niko na customer, niko na everything, nyota ilikataa. Wewe uko na nini takataka hii? Ama bwana akano na ndugu Anthony yuka nyota ilikataa. Enda utafute yako takataka hii nonsense. Watu wakiwa pole hapa mnakujaga kuweka vidole kwa mapua kwa nini? Umbwa wewe. Tuendelee. Sasa huyu msichana wakati aliituma hizo document, kuna msichana anafanya kwa hiyo hospitali kubwa, sitaki kutaja mahospitali jina. Akatumia hizo vitu akaangalia. Wakati aliangalia hizo vitu akasema hii moja ni ya ukweli, walikuwa hospitali. Haya. Hii ya kurudi kwa hospitali tena anasema in 2 weeks lazima mtoto apelekwe akafanywe hizo operation, hizo surgery. Hakuna. But wakati anaanza kuulizwa maswali anakasirika na akaenda akadelete. Akaenda akadelete hizo nini kwa wale walikuwa wametumia, na akaenda akaweka account yake private na hataki kuulizwa swali yote. Aya, akiulizwa when was the last time that mlienda peleka mtoto clinic sababu anafaa kwenda surgery in 2 weeks, hawajaenda kutoka last year. So Lady Jacqueline, nilikuwa nakuomba please ma'am, fanya background check. Kama huyu mtoto, naomba huyu mtoto tumsaidie to make sure ametibiwa, sababu ule mtoto ukiona hali yake ni mbaya, lakini ile post imewekwa pale inatakikana 3 million. Akiulizwa na watu how did you come with this figure of 3 million, aelezi watu ni kama ni vitu zimeandikwa zenye hazieleweki. So Lady Jacqueline, due to all respect, please before you take this something kwa mikono yako na utuletee hapa tuchange, chunguza vizuri, utume watu mpaka hospitali, tujue ni daktari mgani atadili na huyu mtoto, na tujue vile huyu mtoto, tujue huyu mtoto anawezaje tibiwa, anatibiwa aje, kwa sababu mtoto hali yake sio mzuri, na wanasemekana wamechangisha for 1 year. Wanasemekana wamekuwa wakichangisha for 1 year, wanaenda kwa kila platform wanachangiwa, lakini wakisikia mtu anasema service are free, they don't want.
Kuna jamaa alikuwa hapo jana, ni follower wako hapa namjua. Na akasema kuna mtu alisema anataka kusaidia huyu mtoto. Wakisikia hivyo wana block huyo mtoto. Wana block huyo mtu wasifanyiwe service za free. So ametoa poster inatakikana 3 million. Akiulizwa where did you get this figure from? Hataki kusema. Aya, appointment ya daktari hakuna. So guys, let's be careful with these people. Hii TikTok iko na makoni mani wengi sana, makoni women. Na they are using people. Wanatumia mtoto mgonjwa. Anatumia mtoto ni mgonjwa, it's okay. Mtoto aliumia ni mgonjwa, hatukatai kumsaidia. Lakini mbona mtu asikuwe na ukweli? Mbona asituoneshe appointment ya daktari? Mbona asioneshe mtoto ataenda kutibiwa siku fulani? Lakini ametoa hiyo poster inatakikana 3 million. So Lady Jacqueline is my queen, I respect you so much. Judge Rafael Muli, muangalie hiyo kitu before we start michango. Watu wasianze kutublame. By the way, kuna vitu tunaweza kuwa tunafanya hapa, mkiblamiwa mnaanza kuona kama watu ni wabaya, lakini at some point watu wako na they are right. Watasema mbona fulani aliweka mchango na hakuwa amechunguza kama hii kitu ni ya ukweli, hakuwa amechunguza huyu mtoto venye atatibiwa. Mnaona? So hiyo poster aulizwe, huyu msichana muite hapa aulizwe. How did she come up with 3 million? Aya, na wewe nasikia ulikuwa umesema hii mtoto inatakikana sijui ni 2 million ama ni nini. Na huyu msichana naye ameweka poster 3 million. Isemekane 3 million ni ya nini? Na huyu mtoto anaenda kutibiwa lini? Because they are saying in 2 weeks. In 2 weeks time mtoto anafaa kwenda nini? Operation. Na hakuna karatasi ya daktari, hakuna appointment ya daktari. Hapo tu ndio nimefika. Wale mnasema sina nyota, niko nayo. Si lazima watu watangaze vitu zao online. Kwenye nyota ya nini? Si lazima utumie magift ndio uonekane kwa nyota uanze kuguganisha maua huku.
Mi maoni yangu haya, sawa sawa, umetupatia update nzuri.
Nonsense.
Mi maoni yangu ni hivi now, TikTok we have to work together, right?
Yeah.
We want to work together, we have to work together sote.
Your Honor, should I call the girl? Should I call her here as well?
Kidogo kidogo tu, kidogo tu. No, no, no.
Yeah, okay.
So let us work together, tufanye kitu. Ule msichana anakujaga ameenda kwa radio stations, TV stations and everything. I've been following her. Ni ule mtoto amepigwa risasi na bandits. I know that, right? Alikuwa kwa live akachangiwa mahali pengine, mi sihusiki. But since, na hii ni uamuzi wenu, since hii TikTok ni ya kila mtu. Lady Jacqueline, I want to advise you. Mimi si good advisor sana, but nitakwambia kitu ambacho kitakufaidi. Fanya hivi. Since now ako hata affiliated na hii kitu, ametoka Meru and everything. Sisi wa kabila, but let us now give this challenge to Gema, ishikilie, twende tuwa support pale kidogo tu, tusikue tunatumia Wakikuyu na watu wa Gema for the first time guys. Wacha tupatie Gema ishughulikie hiyo mchango. We'll go there and support them. Tuwapatie wachangishe pale, and I know the reason why I'm saying this. Tuone, si ati tuone, also tuwapatie jukumu waende kina Githaiga Mbanya to take this course and wachange 3 million. We will come and support as friends, as TikTok and everything. Lady Jacqueline, distance yourself from that because all this is because ya hizi vitu. Wewe upigwi vita ama koti ipigwi vita kwa sababu inaamua makesi, ni kwa sababu ya pesa. Ungekuwa unaamua tu kesi hapa watu kuku ilichinjwa, ungesikia watu ni pesa.
Pesa, ni pesa, ni pesa.
So ingekuwa tu ndo tunaamua kesi za kuku ilichinjwa, mtu akaiba bwana mwenyewe huko Ulaya, ungesikia hizi vita zote, ungekuwa uko hapa.
Yes.
But because kuna money involved, kuna michango, watu wanasaidika, people think they can do that.
Yeah.
So now rusha hii ball kwa Gema iende saidia huyo, tutaenda pale sote onakora tukio Gikuyu tukabie kuu.
Absolutely. Thank you.
So toka kwa hiyo ngori, toka kwa hiyo ngori, tafuta sasa, tafuta maana si ni kesi, unaelewa?
Absolutely.
Ndio usitumie Wakikuyu vibaya.
Yeah.
I'm a bond guys, usitumie Gema vibaya.
Hey.
Is stand from that one for now. Ungetaka kusaidia, lakini siku tukiitwa mchango pale tutaenda turushie turu, turushe nini to support Gema isimame na hiyo mchango. Thank you, very important. Kama you gotta take my advice, itakuokoa pahali pakubwa sana, and I tell you I speak the truth. Thank you.
Hapo sasa. Thank you. Thank you, Judge.
Mwingine ako na maoni si
Judge, you are very wise.
Thank you.
Yeah.
Judge, you are very wise. Lady Jacqueline,
Chukua mic, Engineer D, chukua mic. Yeah.
venye judge amesema hiyo mchango tafadhali toka hapo kabisa. Acha Gema wasukume hiyo mchango kwa sababu wanasema unatumia watu wa Mlima. Sasa na huyo mtoto ni wa Mlima. Sasa hiyo achana nayo. Number two, Lady Jacqueline, addressing someone like that guy, that boy who's been here, that is a mere boy, 26 years, lakini mdomo ni perepere. Is like addressing someone, ni kama attacking someone is disabled. How do I win against that person? Ama is like mwanamume ku attack a woman. Unaelewa? So mimi it's so unfortunate that hiyo incident imetokea hapa, lakini Lady Jacqueline wewe mimi tangu ni join hapa nimekuwa na kuzoea kama mtu unalenga stories zingine. Sijui kwa nini umeamua kupea jamaa that mileage. Yeye hupendwa.
Lima nika nini? Nikasikize.
Maswali ya kuuliza hapo sina, juu najua tadanganya tu, kwa hivyo heri ninyamaze.
Niulize swali nikudanganye. Kwanza wajua mimi situkananagi siku hizi lakini naweza kuita mkundu wako. Juu nitakudanganya kwa nini? Thank you. Why would I lie? Na nitake nini kwa kwako?
Shiga, Shiga, let's move.
Kwa sababu umedanganya already.
Shiga, let's move. Hivyo.
Yeah. Mimi sina swali, nilikuwa nimeuliza nani swali. My concern ni kwamba hiyo dressing code ya prosecutor tafadhali work on it, and then kuna mtu mmoja nataka kumaddress hapa anaitwa Jose. Jose, umeshinda ukisema Ralph akulipie nyumba na wewe ni mwanaume hapa. Sasa mwanaume atakulipiaje nyumba? Nyumba? Ai, ni hayo tu bit.
Wacha nijibu hiyo. Jose, sina pesa, otherwise kuna Bishop Peter K Kimemia Mbarugu, ukitoa kakunyi unaweza pata nyumba hata atakununulia kabisa. Thank you.
Favor, favor.
Ralph, how are you?
I'm fine, thank you.
My question is, I'm good.
How are you? Sure it up.
My question is, is your court, do you think that court is sustainable? Number two, before you answer, let me ask the second one, then you answer.
First of all,
Don't you think there's so much impersonation? You guys are like imposters to the real court of Kenya. Because what you're doing, do you have any authorization from authorities to do what you're doing?
So let me Okay, let me start with the first question.
Because it started as a joke, it started as a joke, but now
Hiyo ya pili. Yeah, sawa sawa. Question haikuagi na explanation. Question haikuagi na explanation. Please, this is where you guys go wrong. Ukiuliza mtu swali, huwezi mwambia because, unaelewa, unaanza kuexplain. So let me go with the first one. The first one umeuliza aje?
Is it sustainable? Is it long lasting?
When you say sustainable, unamaanisha financially, right?
Is it long lasting all round?
Unamaanisha financially, right? Okay.
Is it going to run for a while?
Yeah, the court
Or it's something you people
it's the court kujibu. Court iko na itakuweko, and I want you to take this to your bank account that nothing lasts forever under the sun. So yes, kwa saa hizi ndio imeiti kipaumbele kwa TikTok ama social media. Kuna time ya kushine, kuna time ya kuisha na itakuja time itakuja iishe ladha. So ukisema hivyo si kwamba tumejenga kwa misingi, we've seen vitu vingi. I'll give you example, bwana, nimekuwa nikipatia watu, kulikuwa na vita vikubwa sana. Oh, mimi ni president. Oh, mara mimi ni chosen. Oh, pande mwingine anajiita president. Queen naye anajiita president. Mara kidogo oh, mali safi, mara ma prime minister. There's no more. Nothing lasts for that much. But now yes, koti ndio iko na ndio kiki ya mtaani, ndio analyzing ya mjini for now, for this season, everything has season. Thank you. Second question ni kwamba umeniuliza kwamba we impersonate. So you use the wrong term when you say we impersonate people, something. This is called content. All right? Content ambayo imeenda shule, group of schools, because we are trying to do something called court ya TikTok. However, hii ni content lakini ina kufungua macho wewe na mimi na inaleta waathirika ambao wanapata justice. Now about kupata sijui authority sijui barua by the way, kuna barua imeandikwa zikaandikwa Ruto nini na nini. We don't contents haturuhusiwi kupewa authorization yoyote. Ni kama vioja mahakamani, ni kama Judge Judy, ni kama anything else. Doesn't mean it to be licensed. So thank you. I've answered your question.
Thank you very much, Raf. The way you've just told us there's a season for everything.
Oh yes.
I do agree. Junior, ama wewe utaongea na yeye mwisho.
Bado twende tu kwa mstari, twende tu kwa mstari.
Aya. Aya.
Sijui yangu ni swali ama nisemeje, lakini bana, ningependa tu ukamweleze bosi wako kama kuna mihela ambayo imetokea agawe watu wake. Si lazima wewe kama jaji uje upige kelele ndo pesa zitoke, manake twamjua Skola ni mwizi mkuu na haitaibadilika. Ombi langu ni ukirudi kotini 20,000 zigawanywe leo.
Aya. Okay, thank you very much. I know you guys have personal differences. Kuna wakati tulikuwa namuita queen, kuna nini, watu kukosana, ndio sababu nikasema kuna msimu, kuna seasons, kuna wakati wa kusikizana, wakati wa kukosana. So hili jambo ambalo naambia mimi kuhusiana na hizo vitu, I extend a warm invitation pale kotini and I protect you kuja leta hizo maswala pale and it will be hard. Thank you.
20,000, jamani, mpenzi wangu ataka kunipeleka kwa moto tena. 20,000 ziligawanywa kabisa, na we mwenyewe ukasema umetoa amri hizo pesa zipeanwe. Langu ni endelea kusisitiza, maanake tunataka kuona wafuasi wenyu pale kwenye comment section wamepata ile unga ambao walipewa na support. Hainihusu mimi chochote jamani, mimi inanihusu nini?
Haya, sasa ikishindikana tutasema waende kwa mlima wakapewe huko. Thank you.
Aya. Carol, you can have the mic, Carol.
Me, thank you, JT. Me, I didn't have a question, but I'll just lead on to the question nilikuwa nimemuuliza. The reason why Muli nilikuwa nimekuuliza about job security is because there is someone who, I could be wrong, but there's someone who is eyeing your job now. I was asking because we are enjoying you being a judge, me personally, especially after jana. Ndio nilikuwa nakuuliza story ya job security because yeah, that's when there is someone who is eyeing your job.
Oh, sikuwa nimepata. Okay. Okay, let me now explain. Wacha na explain. Kuna vitu zingine lazima zikuwe kwa lazima hauwezi, siwezi fanya kitu kulingana let me be honest. Siwezi fanya ile kazi Cinderella alikuwa anaifanya. To her it was serious. She took everything serious. She would be offended easily. She would act with emotions and all that stuff. There's a way she does. She has no control over the court. She cannot dominate her position. She cannot calm the situation. Me, I do it. I have that authority. I've done it before. Hata hapa sasa niko mpole pole sana because pia mimi ninaangalia niko kwa platform ya mtu mwingine. Unaelewa? Sitaki pia ni aone kama ninakalia sana, but ikifika ni wakati huo niko hivyo. Mimi with those job security sinaga noma. Ulisikia hata asubuhi ama jana nikiwaambia naweza wachanisha hapa. And still content yangu itakuwa utaona kila mtu akisema Zidadi. I always come with something different. Nitarudi tu kwa kutangaza news. That is my area of expertise. Itakuwa na waoja watu. I don't have any problem with any job security. But let me tell you something. Sijipigi kifua, but nobody anaweza peleka ile koti vile saizi naipeleka. Sijisifu kwa sababu mimi huwa sipendelei na silambi mtu yote matako. That is the only problem.
Jana you proved it. Jana ulipelekana yenyewe.
Na wale watu wanajua ni kwamba silambi mtu yote matako. Unaelewa? But again, ule mtu ana hiyo position can come, will be there as a senior counsel. Kwanza mimi sipendagi ati mimi nafanya marulings, napendaga sana nikiwa pande ya kuuliza maswali. Yeah. So hapo hata hakuna wasiwasi. And I love challenges. And I've just challenged kina Githaiga hapo kwa nimeenda kwa nikamwambia anzisheni koti tutakuja. Trust me, we will come. We will listen. Si sasa niko hapa. We will listen. Si sasa niko hapa. Yes, tutakuja. Everybody will come. Yeah. So I've answered your question. I don't have any insecurities with any position.
Thank you, thank you. Mareta, you can have the mic.
Okay, Judge Muli, kitu ya kwanza ni kuko, you are the best judge kwa TikTok content. Uko na ile kipawa ya kuongea na kucommand. Mi kenye naweza sema uko in the wrong place, but you are the best. Another thing, kitu nataka kukuuliza swali ni kama
Actually, I like being in the wrong places.
Because that's where controversies zinaanziaga na that's what we call content now. Thank you.
Haya, niko na swali hapo huko kwa Lady J, nataka uniambie venye we unaona kulingana na jana na leo venye tumeona, 'cause kutoka hiyo content yaze jana na leo ndio imekuwa tough sana. Tuongee uko, imekuwa very tough. Unaona uko pale like kuna venye unaona Lady J anakupush ni kama anataka kukutupa nje cause ya kuongea ukweli, cause yeye anataka mtu mwenye anamuongelelea.
Okay. One, I will tell you without any doubt, the court iko under attack, including analyzers. Court is evident that iko under attack, and it was expected. Now, this time round, Lady J needs me more than any time else. So hayuko anipush pali chochote. And this is the time I should stand with her when she's been pinned down. Everybody is attacking the court, our platform. Unanielewa?
Yeah.
Because the moment tu ningekubaliana kina Peter Kioi, nikubaliana kina Truth Walk, Josh Talk, nikubaliana na kina Malisafi, nikubaliana na kina Boscan, nikubaliana na kina Githaiga, it is done. It's finished. But why? I don't have any reason to do that because I see nothing that the court has done wrong. Only kama kuna makosa imefanyika ni Lady Jacqueline anazifanya kivyake yeye outside the court. Have I made sense? Ama nirudie tena?
Okay, Lady J, yeah, ume make sense. But Muli, Lady J is acting as if the court is hers. Na ndio unaona hii vita yote Muli. 'Cause hata angesema asimame kando kidogo, mambo ijiendeleze, kwa sababu hii vita yote inakuja yeye. Hakuna mtu anasema koti. Mambo yote inakuja ni Lady J. First of all, ali ni what do we call it, inapotea. Ni kama alienda kuruka watu wenye alikuwa ameshikana nao waende ile maandamano na haihusu koti. Hiyo ni kitu ya kwanza ikasurubisha hii koti. Kitu ya pili, hii pesa ya Team Tapas. Jana mliongelelea na ukafight sana. Leo sijasikia mkiongelelea na ukiuliza hiyo swali kama pesa imepeanwa. Na hata hakufaa kupeana hiyo 20 kulingana ni koti na koti ni ya sheria na kweli na haki. Alifaa apeane 30,000 as long as huyo mama alitoa sauti yake akasema pesa ni ya Team Tapas. Hiyo ni kitu moja naona inafanya kitu Lady J adharalishe hiyo koti na iharibu kabisa. Kitu ya pili, jana kwa live kuna venye Makarena alisema alimetoa 30K na Lady J pale kwa live wakiwa na wale watu wale walikuwa wanasemekana wamefanyiwa mambo mbaya, alisema achangiwe pesa ya chakula, akasema chakula inakuja kama 10K, akarudi akasema anataka kuwapea pesa za kutravel kurudi kwao nyumbani. Tulirudi kusikia Makalena ndiye alilipa. Mambo kama hizo kuna watu wanaishika na wanataka kujua kwa nini hizo mambo zinafanyika chini ya maji. Sasa hii kuna mtu anaitwa CEO ametumia hiyo koti kuibia watu. Sijui au kwa umefika, sijui kama umejua hiyo story. Kuna mtu amekon pesa. Hiyo mambo imeenda hivyo ikapigiwa juu. Unaona?
Naona, sorry, nilikuwa nimemute sasa, nilikuwa nakujibu, nilikuwa nasema huku kinini nimemute, sorry. So yes. Uko na wazo nzuri sana na vile umesema sawa sawa, but again let's learn kuongea ukweli, kusema ukweli kabisa, hiyo content ni ya Lady Jacqueline, tupende usipende, unaelewa, content ni yake. Kwa ufupi, let us use that. Acha nifafanue kidogo ile njia mtaki kusikia. Platform ni yake, unaelewa, lakini koti inamilikiwa na nini? Inamilikiwa na TikTokers, unaelewa? Leo hii mkisema tutengeze TikTok ambayo iko iCourt ambayo sijui iko hivi, kumbuka lazima kuwe na account. Who is going to operate the account? Sitakuwa tu ni mtu. So tuelewane kabisa, hii ni platform yake, ni account yake, nanipata?
Yes.
Na si ati TikTok inaweza tupatia ati ikuwe sasa ni TikTok tu inaingia kila mtu akaaccess nini na nini. Lazima kuwe na mtu fulani ambaye anaona hiyo account. Hata mimi nikiingia, tuseme kwa mfano, niseme nitafungua, of which I can't do that. I don't like competitions. Nitafungua koti yangu.
Kumbuka hiyo ni akaunti yangu nitatumia, unanielewa? Na already niko na maadui, nitakuwa na wafinya, kuna wengine walikuwa watakikani ama ABCD. That is where you amuelewi. But there was another option yesterday ambayo tulileta pale, personally nikasema, Lady Jacqueline, Madam Prosecutor, allow this hii ya emblem ikuwe ya koti, fungulia kila mtu hapo including haters wote kuja sikize koti. Fungua akaunti ingine, na najua uko na akaunti ingine tofauti, leta hapa juu useme hii itakuwa yangu ya kufanya nini, ya kuingia nayo wapi, ya kuingia kuchamba, kufanya mimi kama mimi Lady Jacqueline. Lakini ukitembea na emblem inaonekana kama ni koti inafanyika, unaelewa? That was the only option. Apart from that there's nothing we can do. Sijui kama tumeelewana.
Tumeelewana, lakini Muli, hiyo ni koti ndio nakuuliza, na ina sheria. Mungemsuspend, hata angekuwa suspended ndio at least hii vita iishe, Muli, kwa sababu kweli Lady J amekosea.
So okay, sawa, nakuelewa. So how are we gonna suspend this prosecutor when there is no cases zimekuwa filed against her? We don't do that in courts.
We have cases to file against Lady J, but do you think we can take them on that platform?
Bring it then. Bring it then. If bring it then.
She will not agree. She don't let people talk.
Ndo nasema no, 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 no.
We have so many cases.
Buy those cases.
Okay. It's question and answers, so let us not also, let us be considerate.
Yeah, it's your time. Ndo nasema it's your time to shine.
Yeah, question.
So bring those cases. Nataka akuwe suspended pale, then the juries are no, the senior counsels watakuwa pale, utakuja na defendant wako mwenye atakudefend. Senior counsel kwa pale, utaangalia pale pale, hatuendagi watu waendagi sijui chini ya maji. Kuna juries ambao kwa section, the poll will be put there. Final inakuaga ni pale tumeweigh everything, then me as a judge huaga naenda na ile ukweli iko, then nitatambua bila kupendelea. As per now you can there's no, hakuna anything inaweza fanya to suspend because hakuna case imefailiwa against her. Thank you.
Muli, I have a question. I have a question.
Thank you, Muli. Let me ask kwanza.
I have a question.
We are tunaomba mic. I'll answer the question, then we'll go again in order of sequence the way I'd already aligned. The Muli, number one, it's the tribal line now playing. There's a formation already of Gema, which I know you're privy to the entire idea. What are you going to do to salvage this? Being one of them, what are you going to do? How are you going to salvage this? That's the first question. Then in relation to Don the King.
I like being asked one question najibu alafu unaenda ya pili. Mimi ni mzee bali kwamba na masomo imekaa kwa hii kichwa yangu mpaka nimelipuka kichwa, nimekuwa mwendawazimu.
Okay. Sawa sawa.
Thank you. Kutoka Harvard University.
Sawa sawa. Okay.
Thank you.
You can answer that.
So umeuliza swali, umesema kwamba, rudia tena, how am I gonna salvage, how am I gonna save this court from the parallel formation ambayo imeformiwa na Gema, right?
Yeah, exactly.
Okay. There's nothing to save the courts. The court has to do its job diligently, without fear, with a lot of fairness and justice ipatikane. Kumbuka hawa watu wa Gema ambao wameform watapigana kule, watatuletea kesi. It's a one, hiyo ni njia moja sana ya kupromote court yetu because pale hawawezi pigana wenyewe kwa wenyewe, wajilete kwa koti, wapelekane kwa koti because they don't have court. This is a movement ambayo wame create ya kwamba they are preparing themselves for political things. Whatever is being discussed there by Mbanya is about political. Hii ya TikTok tu ni ile tu wanaguzia guzia juu juu because ni kitu kina trend tu saizi, court iko juu. Otherwise their agenda is not even about, they are only mobilizing people to form another government ambayo inakuja ya 2027. That is what I believe. Hii ingine ya juu juu ni ile tu kwa sababu wanajua watu wa TikTok wanapenda chai, wanapenda mahali kunatukananwa, wanapenda controversies, but their main agenda is political thing.
Okay, I thought you'll have given me an answer of unity and cohesion. You'll have used that as an opportunity for unity.
No. I don't answer what you expect.
Yeah.
What you expect.
Then don't the yeah, to my second
There's no cohesion. There's no cohesion. The cohesion pale hakuna cohesion kwa sababu gani?
yeah,
We can only have a cohesion kama tumekosana.
yeah.
Hakuna watu wamekosana pale. We are all Kenyans. They are formed their own thing. Wako free, wako na freedom ya kuform anything. Mimi hata mimi nikiamka leo hii niseme na form Majimaji Rebellion, it's allowed. Sijakosana na koti, sijakosana na nini na nini na nini. So there's nothing to say that. We can coexist. Tumeona Githaiga amepanda pale juu, amekuja na they will still come. Second question, please.
Okay. Yeah, to my second question is about Don the King. We've seen a man who has constantly supported the prosecutor, even when we know that things are wrong. What do you plan to do with him? Because right now I see is the same person who is trying to eye your seat. I can tell you for free. Those are my thoughts though.
Thank you very much for bringing that. I will answer this without being biased ama nifanye kitu ambacho kitaudhi watu wengi, but ukweli unaonekana wazi kwamba that guy is incompetent. He cannot rule anything. You can see analemea upande moja hata kama mtu ako wrong. Another thing, and I want this, let me talk loudly. Put me on recorder, guys. We all know Don King vile alikuja hapa, alikuja kama DCIO, this rich person mwenye ameoa daktari, mwenye ako na yeye mwenyewe ako na he does nataka kwa hizi vitu real estate in everywhere, Mombasa, Nairobi, Kisumu, Nakuru and everywhere. He came with cases of Chira. Atafuatilia, he knows everything. Nothing was done. He came with cases of Winnie, ule mama tulimchangia akaenda India na mtoto. They went mpaka Nakuru, there was nothing. He came with a lot of bullshit. Sorry, let me not use those words. He came with a lot of ulalabaloos. He cannot. The way ana hata kama ni yeye ni senior counsel, you can see he's been fought with by other senior counsels because he keeps on going circle and circle. Doesn't make sense at all. He can't even cross-examine anybody. So with that eye in that top seat, he can't be, he can't not even, he doesn't even qualify to be a senior counsel there. But we allow him because he's a friend of the court, and again, he's a friend of LJ, and again, he's a flower girl. And I repeat this, he's a flower girl to Lady J. That one I normally say, hata pale kokotini unaonaga nikimwambia what's your matter? He's a flower girl, and that is known. I'm not trying to insult him. This is the only person that has ever faked some things hapa. So with that, hata wacha sasa kotini kwa judge, hata kusimamana na hivi tu campaign, tuseme tu nani anaweza kuwa mzee wa Itura nyumba kumi, haizi ni bwaga. So I've answered your question.
Thank you, Raf. Let me hand the mic to
Niambie watu kama kina Peter Kioi, watu kama kina Dog, but not this one. This one is a turbocrat, and I'm not insulting him.
Thank you. Let me welcome Mabins. Mabins, you can have the mic. Deja vu, I'm preparing you if maybe you will ask kama utakuwa nayo, I hope. Mabins, mic kwako.
Asante. Thank you, JT. Thank you panelists, asante host kwa kuni up. Niko na tu swali I think tu mbili peke yake kwa Raf Muli. Kwanza, first of all, Raf, karibu tena magazetini hata kama ulitutoroka, hakuna shida, tuko tu. Swali langu ni I admire the courage of the court. Mko na courage ya ku bring justice to the people. The same same people who are bringing justice to the people ndo wananyanyasa watu wengine. I won't mention the names, but let me leave it at that. But my concern is about the security of the victims. You as a judge, What are you guys doing about the security of the victim? Tumeona victim wakikuja na nyuso zao wanaonekana, their names are out there, their locations are out there, namba inapiniwa hapo, so to get them it will be easy. So what is the court doing about the security of the victims? That is one of my questions, Raf.
Thank you very much. That's a very good question. That's a very good question. So now, before the victims comes out kwa public, wanajionyesha kwa TV and everything, wanasign kitu inaitwa consent kwamba you guys okay with this? Do you know the repercussions? Do you know what can happen to you? Wanasema it's okay. So the court has nothing but to offer them security. Offer them security ni kwamba wanaulizwa kwamba are you free? Kuna watu wengi pale wameenda kuja kotini wanasema hataki kujulikana, so wale wanatakaga wenyewe. Again, these victims, and I'm gonna say something that will rub you guys in a wrong way. A lot of them utampata ni mtoto ametoka Runda, Karen, ametoka Dubai tu ameenda kuenjoy, akaenda kwa kanisa, akawekwa kwa gari akafanya. A lot of them come from very humble backgrounds. When I say humble backgrounds, ni middle class ama poor background as far as I know right now. So they also want that sympathy. Wanakuja, oh, woshe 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 woshe, woshe woshe woshe, nilifanywa ABCD and all that stuff. So security ni wao wenyewe wajipatie security. Mimi niko America bwana, tusidanganyane, unaelewa? Niko Seattle, Lady J ako London, other person ako mahali pengine, ako mahali pengine, ako mahali pengine. Unanielewa vizuri sana. Siwezi kuguarantee kwamba nitakupatia security, sina pesa ya kupatia security moja wa polisi, it's almost 25K a day, hata kudanganya. So hapo sitadanganyana, I don't know about their security, but again, wewe ungetaka kudhulumu mtu amedhulumiwa tayari, labda useme sasa ule accused ndo anaweza wadhulumu, na ndio maana tunafanya mikakati zote ili huyu jamaa ashikwe, ndio nini hawa pia wao wakuwe safe. Have I answered you?
Muli, to me that is very irresponsible because if anything happens, who are we going to put the blame on? Tunajua how Kenya operates. We know these men. Our pastors, they are very well connected. Our say, you no, unajua we are a platform of TikTok of kuchangachanga. Mafuta imeisha kwa gari, mnachanga. DCIO anasikia njaa, mnamchangia. But this man,
Acha nikuulize, let me napendaga commercial breaks.
yeah.
Hii picha mmeweka hapa ni ya nini?
Tunataka utuambie kwa nini alivaa hiyo mix and match.
Mbona tumevaliwa kitabu ya hesabu?
Hata
So let me come for this.
kiatu pia mtu anaweza kutuzumia kiatu.
Wacha nirudi kwa hii nguo umeweka hapa. I have no association with the picture yenye imewekwa hapa. Nilipokuwa hapa haikuwekwa. So hawa ni watu Lady Jacqueline wanataka kunikosanisha na wewe.
Hamna neno.
However, it's me who selected this dress. I knew it will bring a lot of publicity. We bought it pale Kenyatta Market.
Maana umeshaniangusha mpenzi wangu.
Tulia tulia.
Ai,
Umeshaniangusha.
We bought it pale Kenyatta.
Kenyatta Market gani?
Na mimi naongea mami, ni mimi naongea mami.
Hii dress haipatikani anywhere.
Mami ni mimi naongea. We bought it, hii ni nguo, it's not one of our clothes we wear. This is not from London ama Paris ama imetoka mahali popote. Hii ni nguo tulinunua pale Kenyatta Market ya kuchapa mboka ya kwenda pale Occupy kanisa ya Winners Chapel. Tulijua tuta trend katika social media na hii nguo. So if you think ati hii nguo hii inaitwa mix and match, gather them and wear it as it is. Ni kitu ambacho tayari tulikuwa tumepanga kwamba kama koti ja, nini, our respected Madam Prosecutor should wear this, ndio I eat nini katika press Media na azungumziwe kila mahali.
Mix them.
Thank you, very important.
Haya, tuendelee Muli.
I've said this
Sahau swali, Muli
Muli, tuko kwa mjadala.
non-apologetically.
nitasahau.
You
Focus,
Muli,
address your court.
focus, Raf.
tuko kwa mjadala. Hii nguo
Court, you address court.
Muli nitasahau
tunajua kwenye imetoka.
Mjadala.
swali bana.
Tutasahau focus.
Ha? Hata swali yangu nitasahau.
Mabinye.
Hii nguo tunajua penye imetoka Muli, si ni magazeti usisahau. Haya, tuendelee. Muli, as I was saying, to me I feel that is very responsible because mna deal na watu wako well connected, wako na pesa zao, wachana pesa zenyu za kuchangisha, wako na pesa zao wenyewe na even they can get money anywhere they want to get the money. So apart from not offering security after using them as content, how are you helping these victims to recover from the kunajisiwa kind of a thing? How are you helping them psychologically? Okay, hakuna security ni sawa.
We have, yes, thank you. We have free therapists.
Psychologically, how are you helping them?
Wamepelekwa kwa therapists. Kuna therapy moja amejitolea kutoka US, mwingine kutoka UK, mwingine kutoka Germany. They are, wanapokea hizo vitu, wanapelekwa pale, wanapelekwa watoke na hiyo trauma. Thank you.
Do we have the evidence of wao kupelekwa to the therapy?
Ninaomba upeleke ulete hiyo kitu kotini, utajibiwa.
And so hamjakaa chini mkadiscuss ni mtu alifanya peke yake ama?
Ni well wishers wamejitolea kufanya hiyo kazi.
Ndio nasema najua you are the judge Muli. Well-wishers wakijitolea kufanya kazi, nyi wenyewe na macounsels wenyu mnakusanyika and you decide where are these people going to get the therapy from, si ndio?
No, we don't decide.
Ama is it just one person's responsibility kuwapeleka to the therapy?
No, we don't decide, we don't decide, we don't decide. Ni kama wewe sasa, kama unakaa majuu ama uko hapo Mombasa, unasema I know a place ambayo na mimi naweza saidia huyu mtu, ndio atoka na wewe mawazo, najitolea, unajitolea, unaoffer huyo mtu, that is between you and her and him, sorry.
So there is no follow up. Tuseme hakuna follow up ya koti, ni between the person who has offered and the victim. Hakuna follow up ya koti kabisa.
The court makes sure that huyu mtu ako sawa, that is it.
But how do you assess that?
We, hiyo ni content tu.
Sorry, yeah, because
Hebu chukueni mic kidogo.
Kidogo kabla sijatoka.
sorry, JT, my question iko related hapo.
You wrong mi bwana.
So, sorry, June, I'm really sorry. How do you assess hiyo? Because mna fail in your duty of care.
So that's question of mine. I want you to introduce yourself. Sema I'm so and so. I want this is the question directed to the judge.
Hi, I'm Carol. Sorry, na piggyback on ni judge Raf.
Thank you.
I'm Carol. I'm just sorry, nime JT and June nime interject. Nilikuwa nauliza, how do you assess kama mtu ako fit to come to court?
What do you access? What?
How do you assess suitability ya mtu kukuja to court?
We don't assess. Ni wewe mwenyewe ujitolee, ukuje pale kwa koti, you walk through the office of prosecution, unapeleka mashtaka yako pale, akiyasikiza, ukiongea, akisikiza kama kuna evidence, kama hiyo kitu ni tangible, anakuambia unashtaki Raf, yes. Let me get hold on of Raf. Raf mpelekwa kotini ABCD, are you available? Yes or no? Unakuja mwenyewe. So we don't access, we don't assess. Personally, I don't go looking for cases. Naletewa kesi pale ninaamua. Thank you.
But sorry, and one last thing, but you're failing in the duty of care because some of these people are very, very vulnerable. I hope nothing bad will happen. Wacha nipe watu wengine mic.
Okay, I don't feel anything. That is not my work. Work ni watu wananchi wakishapata justice, wa make sure kwamba huyo mtu wamechanga pesa, tumemhamisha, umechanga pesa tupeleka hospitali, umechanga pesa tupata maskari wa kumlinda. Thank you.
JT, acha niulize swali moja kwa sababu naenda mbali na simu.
Yeah.
Muli ni mpenzi wako hapa kando yako Juni wazungumza.
June, June, hapa hata kama tunatongozana, respect my position for now.
Jaji basi. Jaji, nauliza hivi.
Thank you. Ehe.
Nauliza hivi, swali langu ni huwa tunaona ni vigumu sana hawa victims kupata haki kisheria hapa Kenya, na venye nyinyi mlijitokeza na ikapita ile kiwango ya kukua content tena, maanake ilikuwa content, lakini tukiangalia hadi mkaenda kuoccupy kanisa ilipita ile kiwango ya kuwa content, yani mlionyesha ile uwezo na ile dhamira ambayo mko nayo.
Naam.
Ombi langu ni ama swali langu ni wewe kama jaji, inaelekea wiki 4, tunachukua hatua gani tena ili tuone au victims wamepata haki yao? Kwa sababu sisi cha muhimu ni tuone wamepata haki. Tunaomba haki kama mahakama, mwafuatilia vipi tuone wamepata haki yao? Imechelewa sana hiyo haki.
Sasa pale jana ndio tulikuwa hakukuwa na koti, tulikuwa sasa tumeleta mashtaka koti sasa yenyewe kwa yenyewe ilikuwa na kikao ya kuweza kufanya kitu inaitwa inquiry. Tunataka kujua imefika wapi. Madam Prosecutor ushatoka kutoka London umefika, how far is it? Report ikakuwa ABCD. Siwezi kueleza vile ilifanyika because we did 8 hours, 9 hours, 10 hours yesterday. So enda kwa FIP utajua what happened. Thank you.
Unieleze, nataka uniambie matarajio yenu kwa sababu mlishapewa.
Matarajio yetu kama koti ni kwamba by now we should have tulikuwa tukuwe na progress. Unfortunately, jana DCIO alikuwa alibwaga koti, hakuna kitu anaendeleza, na alikuwa na lagai tu ofisi ya prosecution ambayo iko aided by Madam LJ.
Sasa hatua yako kama jaji ni lipi? Maanake tunaona hapa kuna mchezo ambao inaendelea. Wewe kama jaji mkuu ni hatua gani?
Kusema kweli pale jana niliweza kupeana ultimatum ya siku 7 ama hiyo kesi tufutilie mbali. We need to see progress ama tufutilie mbali.
Mbona nini hiyo kesi muitupilie mbali jaji, na ilhali
Siku 7 because we have taken and the money has been used there, resources, energy and all that stuff.
Sasa swali langu ni mbona siku 7 tu haraka hivi, mbona muitupilie hiyo kesi mbali na kuna wale victims kweli wameumia mahali.
Tuko na a lot of cases. No, that one was that was to make sure that was to make sure that watu wanawajibika kwa kazi zao na hii kitu ifuatiliwe.
Sasa wewe kama jaji kuitupilia tu mbali imetosha, na kuna mtu mtoto wa mtu mahali.
Nimekuambia siku 7 ndio tutupilie mbali. Kutupilia mbali haimaanishi kwamba, haimaanishi usilete maneno kwa mdomo wangu, ni kwamba kutupilia mbali ni kwamba tutatoa au watu wanahusika hapo, we start afresh.
Sasa nisubiri siku 7. Sijaleta maneno, mimi tu ni swali nauliza.
It is 7 days.
Aya, mtatoa, lakini hamtatupilia kesi mbali.
Hiyo ni kuwatupilia wao mbali, kuwatupilia wao mbali.
Wewe.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.